Rais wa zamani wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol, ambaye kwa sasa yuko gerezani, amefunguliwa mashtaka mapya huku mwendesha mashtaka maalum akiendelea kuchunguza uamuzi wake wa muda mfupi wa kutangaza hali ya hatari ya kijeshi mwezi Disemba. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa ofisi ya mwendesha mashtaka, mashtaka hayo mapya yanajumuisha kuzuia utekelezaji wa haki za mwingine kwa kutumia madaraka vibaya, kutoa amri ya kufuta kumbukumbu za serikali na kuzuia utekelezaji wa hati za kukamatwa. Yoon tayari anashtakiwa kwa kosa la uhaini ambalo linaweza kupelekea hukumu ya kifo au kifungo cha maisha, na amekuwa akikabiliwa na mashtaka zaidi tangu mwendesha mashtaka maalum alipopewa mamlaka ya kuchukua kesi hizo mwezi Juni. Yoon amekanusha tuhuma zote. Wanasheria wake hawakutoa maoni mara moja kuhusu mashtaka mapya. Rais huyo wa zamani aliyeng'olewa madarakani na bunge kupitia mchakato wa kumwondoa madarakani, impeachment, amekuwa kizuizini katika kituo cha gereza cha Seoul tangu mapema mwezi huu. Wiki hii mahakama ilikataa ombi lake la kuchukuliwa kutoka kizuizini.